Leo kwenye skrini yako nimekuletea kijana upcoming artist ambaye alianza kitambo sana, lakini kutokana na mazingira ya maboss na management yakamfanya endelee kuonekana upcoming artist hadi leo. Niko naye na kama unavyojua ameachia ngoma yake jana, iko kule YouTube ambayo inafahamika kwa jina ya La Support. Sasa niko naye leo niongee naye mambo mengi ili tuweze kujua nini ambacho kinamkwamisha, nini ambacho anadhani kikifanyika kinaweza kumfanya aweze kuibuka tena kama msanii wa Nyarugusu. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Hii ni Utaipenda TV, subscribe ili kwamba taarifa zote zikukute kwa muda, zikufikie kwa wakati. Mambo vipi mzee?
Poa poa.
Kama kawaida, harakati zikoje?
Amani kabisa. Harakati ziko poa.
Watu wakujue majina yako.
Mimi naitwa Mira Drejo.
Okay.
Yeah.
Mira Drejo ndio jina lako ambalo Mira Drejo ilitoka wapi?
Ndio. Hiyo Mira Drejo ni shortcut ya jina langu ya.
Okay.
Yeah.
Kabidi sasa iwe Mira Drejo.
Ya Mira Drejo, yani Mira ni jina ambayo imetoka kwenye Mirage. Mimi jina langu yani kwa urefu kabisa naitwa Mirage.
Okay. Okay.
Ya, lakini hiyo Drejo ni jina ambayo nimeongezea tu pale. Yeah.
Drejo sasa ndo lile jina la kujitafutia hapa, naweza nikaweka nini hapa?
Ndio.
Okay. Vipi harakati za muziki unazionaje kwanza mwaka huu au miaka hii mitatu hivi ambayo umekuwa ukishuhudia tu hivi?
Ya harakati ya mziki naweza nikasema kwamba mziki kwa upande wangu mimi, yani changamoto inayonikabili kiupande wangu mimi ni upande tu wa support, lakini pia nashukuru ndugu zangu kwa hiki kipindi, ndugu zangu hapa kambini wananisupport kidogo kidogo, tangaza hii kazi yangu mpya kidogo, naona inaelekea. Lakini pia kuna changamoto ambayo ilinikabili kwenye akaunti yangu, maana ukicheki hata akaunti yangu imebadili, ila zamani sio ya sasa hivi. Maana watu wengi wanajua kweli nilianza mziki kitambo kidogo, lakini hii akaunti ambayo nafanya sasa hivi ni tofauti sana na ile ya zamani.
Okay.
Yeah.
Wewe ulianza kuimba muda gani? Yaani ulijiingiza kwenye masuala ya muziki mwaka gani?
Nafikiri ilikuwa ni 2022 nafikiri. 22.
2022.
Ndio.
Okay. Na nini ambacho ushawishi wako mkubwa ulitoka kwa nani ambaye ulikuwa unamtazama ukasema kwamba basi ngoja na mimi niingie kwenye muziki, au ilikuwa ni passion yako tokea zamani?
Ya ushawishi yani kwa msanii ambao waga namfuatilia au vipi sijaelewa, au kuna mtu ambaye nishawishi?
Yeah.
Mtu ambaye nishawishi kiupande mkubwa kabisa mpaka kaniweka mimi nikapenda mziki alikuwa gani? Blaza yangu. Ya blaza yangu, yani yeye blaza yangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda mziki sana. Kwa hiyo kipindi ambacho yeye anafanya zoezi zake, unakutisha mimi nipo naye namsikiliza nini na punch hivi na hivi, baadhi ya maneno anakuwa ananiuliza vipi dogo, hapa nimepitaje? Tunakuwa tunaelekezana, lakini yeye ndo alikuwa kama vile yani ile muda ambao nilikuwa niko naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikajikuta mimi kile kitu naanza kukipenda taratibu, na mimi nikawa najaribu hata kuandika kidogo na piga zangu hivyo na hivyo.
Okay.
Hata wimbo wa kwanza mimi mwenyewe kuingia studio ni wimbo ambao mwenyewe alinisupport, tukashirikiana na tukaweza tukaingia studio.
Sawa, sasa mimi natamani kujua, mimi nafahamu wewe ulikuwa ni umeanza kuimba kitambo sana, lakini kazi zako haziendi viral kama inavyotakiwa, yani hazisikiki in short.
Yeah.
Naweza zikaenda kwa masela, kwa wana, watu gani, washikaji wa karibu, lakini haziwafikii wale watu wenyewe wenyewe. Nini ambacho imekuwa changamoto ya hili swala?
Changamoto kubwa ni kwamba mziki unaweza ukawa mziki ni mzuri, lakini ukakosa njia ya kufikia watu wengi tofauti. Kwa na mziki mpaka upate njia ya kufikia watu wengi inahitajika nini? Nguvu ya hela kidogo. Kwa support ya wapo, unakutisha hata support mtu anaweza akajitolea akasupport wimbo lakini hata support promotion. Kwa unakutisha wimbo unakuwa mkali lakini unakosa njia ya kufikia watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo inafikia tu washikaji nini, washikaji naona ni support.
Yeah.
Kwa hiyo kazi inakuwa inaenda hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho naweza nikazungumza mpaka huaga kinasababisha kazi zangu zisiendi kuwa kubwa zaidi sana ni kwa sababu ya hiyo jambo la support. Maana mimi sinaga support ambayo inanisupport kufanya kitu changu kikubwa kionekane ni kikubwa.
Okay.
Yani ndio hivyo.
Okay. Sawa, mi nimeona kuna channel mbili ambazo unazo. Kuna ile ya zamani, hii ya sasa. Ile ya zamani ilikuwa na shida gani mpaka umepostia kwenye hii ya ambayo umeanza nayo tena mwanzo kabisa, wakati ile ilikuwa tayari ina subscribers wengi?
Ya changamoto ni moja kiupande wa mtu ambaye aliyefungua ile akaunti.
Ile akaunti sijafungua mimi, kuna mtu ambaye amefungua na ni mtu ambaye yupo Sweden. Alikuwa ni blaza yangu, tulikutanaga tu, amependa wimbo wangu akawa amenisupport, tufungua akaunti, tukafungua akaunti, tukaweka jina. Ile pale ilikuwa akaunti ya kundi, ilikuwa sio ya kwangu, ilikuwa ni ya kundi.
Mm. Okay.
Lakini alianza kusupport kwa sababu yangu mimi. Mimi ndo nikamwambia na washikaji wangu kwa vipi tunawaunga? Akasema poa, haina shida, tukawa tumewaunga, tulikuwa tuko mtu tatu.
Mm.
Mmoja ashakaondoka Maulaya huko, anaitwa Fumba.
Mm.
Kwa tukabaki watu wawili, mimi na Jamoni.
Mm.
Yeah. Tukawa tunafanya kazi, kufanya kazi, unajua kwa kufanya kazi mtu naye waga tukifikia level fulani mambo yanaenda na badilika badilika hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ikafikia kipindi blaza akawa kama vile alipataga msiba huko Maulaya, akapata msiba kwa kama vile amestop.
Mm.
Nikamwambia blaza, basi kama gisi umestop haina shida, basi ningeomba kwamba unipatie majukumu hiyo account, nipe ruksa nini niwe na posti vitu vyangu.
Mm.
Unaona, kwa sababu hiyo jukumu ambayo hiyo tatizo ambayo imekukuta huko haiwezi yani itakuchukua time kubwa.
Mm.
Kwa ikadiriki tu akanipatia umiliki wa kuposti kila kitu kwenye YouTube.
Mm.
Nikawa nimeruhusiwa kila kitu, hata kuchange jina naweza nikachange.
Mm.
Unaona, sasa changamoto ikakuja aje? Kuna wimbo wangu ambao nilikuwa nishauandaa, huu wimbo hivi. Nilikuwa nishauandaa, sasa ikadiriki aje ni posti. Sasa kwenye kuposti nikawa nikamwambia hivi blaza, kwa sababu una changamoto kubwa, basi mimi ningeomba kwa support, kwa sababu kwanza kabla hivyo yeye alikuwa ashaanza kuonyesha kwamba kusupport tena upande wangu ni kama vile
Alikuwa hataki tena kusupport.
imeishaisha kunisupport kimziki, lakini kwenye mambo mengine ananisupport. Sasa nikadiriki sasa mimi nimuombe ile account niwe nayo mimi, nimiliki mimi kama mimi, hata wakati nikipata mtu mwingine ambaye anaweza kanisupport tuwe tunafanya naye kazi kwenye ile channel.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia hilo swala, akadai kwamba ile email ni yake ambayo amesambaza kwenye nini, kwenye maofisi. Kwa hiyo nikadiriki kumombaomba pale, lakini akaweka ugumu, akasema kwamba hawezi akanikabidhi ile email kwa sababu ni email ambayo amesambaza kwenye mashirika kule kwao kwenye kazi zao.
Mm.
Nikamwambia vipi, hauwezi ukaunda nyingine email ili mradi uweze kusambaza sambaza kwenye makazi, kwenye hizo ofisi, ili mradi uweze kunisaidia hiyo account. Akaniambia haiwezekani. Kwa hiyo ikadiriki mimi nifungue nyingine, na nikaona siwezi nikaposti hii kazi japokuwa naruhusiwa kuposti kule. Nikaona hii kazi siwezi nikaiposti kule kwa sababu hata nikiposti siku za mbele huko itakuja kuniletea nini ugumu. Kwa hiyo ikadiriki tu acha tu nifungue nyingine ya kwangu ambayo hata nikipambania ikifika sehemu kubwa nijue kwamba ni ya kwangu mimi. Chochote ambacho nitataka kukifanya kwenye hiyo channel kitakuwa chini ya uwezo wangu. Kwa hiyo ikawa ndio hiyo.
Kwa hiyo akakataa kutoa channel.
Ya akagoma kabisa, yani akagoma.
Okay.
Ya
Sawa. Pole sana kwa changamoto. Unadhani nini ambacho kina kifanyike sasa? Nini ambacho unadhani watu ambao wanakutazama sasa hivi wanaweza kufanya ili kwamba kuhakikisha wewe unatoka sehemu hiyo ambayo upo sasa hivi na kuinuka ni kwenda juu?
ni mimi kitu ambacho naweza nikawaomba ndugu zangu wazidi tu kunishika mkono kwa kila kitu, kwa kila jambo, kwa kila hatua.
Mm.
Maana mimi peke yangu mimi siwezi, hamna, yani siwezi kabisa.
Mm.
Yani natakiwa watu wengine wanisupport ili mradi kazi zangu ziweze kuonekana kwa watu wengi, na nikipata mfadhili ambaye ataweza kujitokeza tukafanya naye kazi, hapo ndio itakuwa hatua yangu kubwa sana. Maana nikimpata mtu kama huyo na imani atanipush pakubwa sana, na tutaweza kufanya vitu vikubwa na kazi zetu zitazidi kuonekana mbele za watu, kwa sababu kitu ambacho kinanikwamisha sana ni upande wa fedha.
Mm.
Najisupport mwenyewe, nikipata kidogo kidogo nini nachangiza naweka wapi kwenye mziki, ili mradi hata siku ikitokea nikimpata huyo mtu tukae serious na tukubaliane.
Mm.
Tukikubaliana tu vizuri tunaondoka, tunafanya vitu vikali, na imani vitu vipo vingi tu vingi tu, lakini namna ya kuvifanya ili mradi viweze kukamilika na kupostiwa watu waone ndo ngumu, kwa sababu mimi kipato changu kicheki mazingira hapa kambini, mtu mpaka pambana aje apate hiyo hela ya kucheza kwenye mziki inachukua muda mrefu sana, muda mrefu.
Mm. Mm.
Hata kama nimekamilisha hiyo audio hapo ilichukua muda mrefu. Kicheki ni spedi, na kipindi hicho spedi alikuwa bado yupo huku, ndio maana ndio nilipigaga hiyo audio, lakini it can take time kabisa mpaka ikafikia hii hatua ya leo.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi wewe upo kwenye, kwa sababu kuna wengine wanasemaga "Ah, mimi nataka kusupport watu wadogo, nataka kusupport mtu mkubwa kidogo, nataka nisupport yani mtu ambaye tayari anajielewa." Wewe una age, upo kwenye age range gani? 10, 20, 30, 40 au vipi?
Age ya miaka
Age range, upo kwenye 10,
mimi sasa hivi nipo kwa 22 sasa hivi.
Ah, okay.
Ya, nipo 22.
Kijana mdogo kabisa, damu inachemka.
Sana bro.
Sawa, sasa umesema kwamba chaneli alizuia, umejifunza nini kutokana na hilo? Kwa sababu yawezekana akatokea au akatokea watu wakataka kukumanage wawe mabosi zako. Nini ambacho utafanya kwanza kujilinda, ni kujiwekea ulinzi wewe binafsi, kwa sababu ishasema kwamba mtu aliondoka na channel, sasa hivi atakuja mwingine aondoke nayo au asiondoke nayo. Wewe umejifunza nini ili kuepusha haya mambo yote yasije kutokea tena endapo ukapata bosi?
Ya, mimi kitu yani nimejifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu hiki kitu yani ni kitu ambacho kisingenitokea hapa, labda pengine ningekuwa nishakuwa mtu mkubwa huko afu kuja kunitokea nikawa down kabisa, lakini ni bora hata gisi kimetokea hapa mapema, inakuwa ni at least. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba hata ikitokea mtu anakuja ni support. Yani kikweli ni bora akubaliane kwanza na mimi, account ambayo tutakuwa tunafanyia kazi hiyo ni ya kwangu mimi. Yani ikifikia kipindi cha malipo nini na nini, kama ata connect na account bank yake, yeye ndo anakuwa na yani ile hela ya malipo account.
Maana yeye malipo atapokea, lakini akaunti utakuwa nayo na yeye atakuwa nayo. In short, ina maana wote muwe na akaunti na sio kuinvitiana kwa wewe unakuwa manager, yeye ndo anakuwa sijui nani.
Hivyo hivyo yani.
Sawa, tukiwa tunaenda, kuna kazi yako hii ambayo mimi nimeshajaribu kuisambaza, inaitwa Support. Mimi naipenda sana ile kazi, hongera sana kwa ile kazi.
Ndio, asante bless.
Natamani kujua ulitumia muda gani kuandika ile kazi mpaka ikapikika vile, yani ikawa ngoma ambayo imeiva kiasi kile.
Ya, ile clip nilitengeneza ilichukua muda kabisa, ilichukua muda mrefu kidogo, na kitu ambacho kilisababishaga mpaka nipate ile idea ya kutengeneza ile nani ni kwa sababu ya magonjwa. Nilipitiaga magonjwa mengi sana, kwa hiyo yalinikumbaga yakanibeba, yani kiasi kwamba nilikuwa tu nishakuwa wa ndani tu kitandani. Kwa hiyo kipindi ambacho nipo huko kwa sababu nipelekwaga sehemu niende nitibiwe, nikawa nipo huko sasa, ule uvivu uvivu nakuta niko peke yangu, sina mtu yoyote wa kunikalisha. Kwa hiyo nikawa na andika andika, nikachoraga ile wimbo, nichoraga tu kipande, ilikuwa ni verse ya kwanza nikaandika. Baada hapo kakuja mwanangu Shopa, ni ndugu yangu, kwa akakuja pale kwenye kalisha, nikamsikilizishaga ile ngoma ile, nikamsikilizisha akasema, ah, mbona hii kavile kali afu imeendana na tukio yako. Kwa hiyo tukawa tunasaidiana kuandika verse ya pili, tukasaidiana saidiana baadhi ya mavitu vitu fulani, naandika narekebisha hapo, tuweke Kiswahili kama hiki, unajua huku kwetu kwa sababu Kiswahili kikae kifananie cha Kitanzania, tunabadili badili hiki, tuweke hivi tuweke hivi.
Tanzania.
Ngoma ikawa imekamilika. Baada ya kukamilika, nichukuaga hatua moja, nikaendaga kwa Speed Beat, nikamsikilizishaga ngoma, nikamsikilizisha ngoma, akamwambia dogo, mbona umeandika hii, umeandika wewe au vipi? Maana alikuwa amini kabisa. Nikamwambia ndio, nimeandika mimi. Akasema poa, basi kama umeandika wewe nicheki majira jioni. Ikabidi nikarudi majira jioni, nikaenda nikamcheki, nikamwambia vipi blaza? Nikamwambia poa, nyimbo nimesikia ko uje. Akanipanga aliniambiaga ilikuwa naifikiri ilikuwa siku ya nne, akaniambia njoo siku ya nne tuangalie utaratibu gani tutarekodi, lakini unitafutie, maana ile ngoma nilipigaga, nilikujaga kumlipa nyuma. Nilipigaga kabisa kwa sababu tu alipendaga ile akaniruhusu kwanza nirekodi afu nitalipa nyuma. Nikaenda nikafika pale blaza, tukarekodi. Baada ya kurekodi ngoma ikawa imewekwa studio hivyo. Baada ya muda mchache sasa kukatokea tofauti kidogo, siku ya kwenda kuchukua nini wimbo, maana hapo tayari nilikuwa nishampasha nusu ya hela hapo. Siku ya kwenda kuchukua wimbo, nilivyosikiaga wimbo jinsi ulivyokakaa, ukakaa vile sikio yangu bado sijafurahiwa nao wimbo, kwa sababu mwenyewe alikuwa ambaye alikuwa yupo ananifungia wimbo ili mradi niweze kuchukua, alikuwa sio Spedi, alikuwa ni mwingine, alikuwa anaitwa Jet Flex. Kwa kwenye hivyo kusikia sikia siku hiyo nimkutaga Diki yupo studio siku hiyo. Nikawa namwambia mbona hapa kama vile sijasikia vizuri, yani kama vile mambo hayajakaa vizuri, ungesikiliza play kwanza. Akawa ana play mara na watu wengine wanagoma goma, wewe chukua tu hivyo hivyo, sijui na nini unapingana aje. Lakini kwenye kutetea kazi yangu Diki naye alikuwa hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nasikia, Diki naye alikuwa yupo nakisikia. Diki pale akawa amewaambia vipi, na mimi kama vile nasikia hapo kuna utofauti, kwa mplay dogo kwanza asikilize. Akawa ameplay, baada ya kuplay wakasikia kama kitu kuna tofauti, kufungua project kweli akakutanisha sauti mbili zimeingiliana.
Zimeingiliana.
Baada ya hivyo Spade ndo akawa sasa amekuja wakati ambao tuko tunabebana bebana hivyo, Spade naye akakuja kukutanisha hivyo. Spade akasema ndo mambo gani haya mnafanya dogo? Ikabidi sasa Spade ndo akasimamia kile kitu kwenye mixing kila kitu. Ikadiriki hiyo siku nisiende na ngoma, ikabidi niende tena siku nyingine, ndio nikamkutanisha Spade. Spade akawa tayari ashakamilisha kila kitu, akanigea wimbo, nikawa nimeuchukua na hela yake nikamalizia. Ndio ilivyokuaga hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kwanza ninamshukuru kwanza Diki kwa sababu bila sauti ya Diki pale kidogo ningetengwa tengwa na ningechukua kitu ambacho bado hakijakaa vizuri. Na sikio yangu, unajua mtu ni bora ukachukua kitu ambacho wewe mwenyewe kwanza unakifurahia, kwa sababu hata vitu ambavyo utafanya kwa mbele kuhusu hicho kitu utavifanya na mudi ambayo ipo nzuri, kwa sababu kile kitu kwanza umekipenda peke yako, hata kama watu wengine bado hawajapenda, lakini wewe mwenyewe kwanza tayari ushakipenda, inakuwa ni sawa.
Daise, ulipitia changamoto kidogo. Sawa, tumalize. Nini ambacho unawaambia mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi?
Ya ndugu zangu, yani wasinitupi mkono, wasinitenge, wazidi kunikumbatia kwa kila changamoto ambayo itanikuta, wazidi kuwa na mimi na wazidi kusapoti kazi zangu, na pia nitaomba watu wazidi kufuatilia channel yangu ya YouTube, Facebook, TikTok, nini, yani platform zote ambazo mimi namiliki, na zote natumia jina moja tu, Mira Drejo Mlokole, ndio jina ambalo natumia kwenye platform zote, lakini YouTube na kati pale siweki Mlokole, YouTube naweka tu Mira Drejo. Kwa akisearch Mira Drejo na si YouTube yangu itakuja pale na afanye kusubscribe na kutazama nyimbo zangu, na kama kuna cha comment kutokana na jinsi alivyoona comment, mimi nitasoma comment, maana itakuwa inanisaidia mimi kunitofautisha. Ya
Tuache watu na ni support inaitwa support, eh?
ndio support.
Tuache watu na hiyo hata verse ya kwanza au ya pili hivi, kisha tuzime zetu.
Amini unayemjua umjui, bluu njano nyekundu, adui ana rangi, wenda kawa rafiki, ndugu jirani, mnachukia mimi, nimewakosea nini? Mi bado mdogo sana, mnataka nlaza chini. Mimi yoyo, mimi yo. Wanaopenda nkipumua ndo wanapambana kutafuta dawa, yani kila nkiugua hata sipolala wanaona sawa. Ya tunaishia hapo. Kwa ndo nyimbo yangu hiyo, support ipo YouTube tayari, ipo out. Kwa nitaomba sana mzidi kuisupport kama jinsi ilivyo title yake. Nitashukuru sana kabisa, asante sana.